Lakini watoto wa saa hii, watoto wengi, vijana wetu, wasichana kwa vijana, wengi wanaandika mambo machafu sana, wengi wanatuma vitu mbaya sana. Kila mtu kaishe mtoto wako na umuongeleshe, hata kama hatuelewani kwa mambo zingine, haitafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa ya mama yako uchi. Hiyo mambo ni ngumu sana. Kila mtu aongeleshe mtoto wake. Inafika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza, shindwe kabisa. Alafu nasikia wanalalamika ati abduction. Hakuna nchi inaongozangwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen nikuwe Kipchumba Sudi. Hiyo watu wangekimbia. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Nchi ni nchi ya milioni 50. 50,000. 50 million Kenyans. Eh? Watu wawili watatu hamwezi haribu nchi kwa sababu ya upusi fulani hapo. Eh? Ni kama ule mwingine anaitwa Gachagua. Alikuwa serikali. Anaamuka anakashifu intelligence. Anaamuka anakashifu, na yeye mwenyewe ni mdosi namba 2. Badala ita hawa aseme kuna makosa hapa na pale. Sasa ndio ule tulifukuza yeye. Baada ako huko nje anajaribu kuongea. Wewe Mr. Gachagua ulishaenda nyumbani na hakuna pale wengine utaipata kiti. Forget it. Forget it. Na usahau na uachane na Wakenya wafanye kazi. Unaamuka kila siku ni kutamka matamshi chafu. Ni kama mtu anatapika. Lazima tukue watu wazima. Ha? Wacha turuke mwaka mpya ndio tutawaambia mambo mengine. Otherwise, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wape makofi mheshimiwa, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Sasa sikiza mheshimiwa.